Baada ya kushuhudia machafuko ya kikabila kwa miaka mingi, eneo la Mlima Elgon sasa limeanza kushuhudia amani, na ikiwa njia mojawapo ya kutia mkazo maridhiano hayo hata zaidi, viongozi na washikadau wengine katika kaunti ya Bungoma wameanza kuandaa hafla za michezo ili kupalilia maelewano kati ya jamii za eneo hilo. Robert Wanyonyi ana maelezo zaidi.
Waleta pamoja washiriki mbalimbali, wengi ambao miaka michache iliyopita walikuwa mahasimu wakuu.
Mount Elgon na hata Bungoma kwa ujumla, tunaweza kusema kwamba michezo ni sehemu kubwa sana ya kukuza umoja katika jamii. Manake watu wanapokuwa na furugu ama vita wanapigana, kupitia kwa michezo wanaweza kushirikishwa na kuletwa pamoja.
Baadhi ya michezo iliyoshindaniwa ilikuwa riadha, densi za kitamaduni na michezo mingine. Lengo kuu likiwa ni kujumuisha jamii za eneo kubwa la Mlima Elgon na Bungoma.
Wanapofanya mazoezi inawaleta wale ambao hata walikuwa wakishiriki kwenye vita, na kwa hivyo katika jambo hili wanaweza kutoa uhasama na chuki iliyo kati yao.
Aidha, waziri anayehusika na utamaduni katika kaunti ya Bungoma Bi Grace Hayota alitoa wito kwa maridhiano zaidi miongoni mwa jamii za eneo hili, huku akitangaza mikakati zaidi ambayo imewekwa na washikadau kuhakikisha kuwa msimu wa sasa wa amani unaendelea kushuhudiwa.
Appreciate wale wako hapa, kuna wale wako na talent.
Ni mipango ambayo waandalizi wake wanasema kuwa huenda ikasaidia kukuza vipaji mbalimbali katika eneo hili, vipaji ambavyo vimejificha kutokana na eneo kukumbwa na mazingira ya vita vya kikabila.
Ni kukuza uhusiano baina ya wakaazi wa Bungoma County. Manake Bungoma County ni county ambayo ina watu kutoka sehemu mbalimbali, tuna lugha tofauti tofauti, tunashiriki tamasha mbalimbali kitamaduni na hata kijinsia, na ndiposa katika idara hii tungependelea kukuza talanta hizo, tuweze kusikiza lugha mbalimbali.
Hata hivyo, hafla hiyo haikukosa changamoto zake, huku umaarufu wake ukilazimisha wale waliokosa kuwasilisha michezo yao kulalamika vikali.
Ile pesa ambayo ilitengwa kwa minajili hii yote ifanye kazi. Michezo yote ilikuwa jumla ya karibu 12, 13, yote iende participate, ambapo pia sisi tutafurahia uchumi wetu ukianza kusambazwa nje.
Lakini waandalizi wake walizidi kushikilia suala la umuhimu wa kutumia michezo iliyoorodheshwa ikiwa njia ya haraka ya kutafuta amani katika eneo hilo.
Michezo ni sehemu kubwa sana ya kukuza umoja katika jamii. Manake watu wanapokuwa na furugu ama vita wanapigana, kupitia kwa michezo wanaweza kushirikishwa na kuletwa pamoja, wakaangalia wengine kama watu walio sawa, na pia ikapunguza uhasama katika jamii.
Tunaona vipawa vingi sana kutoka kwa watu wetu, hata wale wazee kama mimi wamejitokeza, na unaona watu wana display zile talanta za ajabu.
Ni eneo ambalo baada ya kushuhudia machafuko ya kikabila kwa muda wa miaka mingi, ndiposa limeanza kushuhudia hali ya usalama. Nao viongozi wamechangamkia hali hiyo, huku wakiandaa hafla kama hii ya leo ili kuzileta jamii za eneo hili pamoja. Robert Wanyonyi, KTN News.